Watu wengi wameendelea kushangazwa na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hususan kwenye upande wa siku hii ya leo ambapo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina wajibu wa kuweza kumchagua mwenyekiti wao ambaye ni kati ya Mbowe au Lissu au Odero. Hawa watu watatu ambao wanahitajika kuweza kuchaguliwa na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Sasa Mdude Nyagali yeye kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X ameandika yafuatayo. Anasema mwaka 2014 kwenye uchaguzi mkuu wa Chadema sijawahi kuwaona polisi. Uchaguzi mkuu wa mwaka 2019 enzi za Magufuli polisi hawakusogea hata kidogo. Walijaribu kufika na kushusha bendera za chama pale Mlimani City kihuni, ila baada ya kelele wakasepa. Mwaka 2025 wajumbe mnakuja kulindwa na polisi ambao hawajawahi kuwalinda kabla na wana kashfa za kuteka na kuua watu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika Mdude mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia kuweza kuona hili jambo pia naendelea kupigiwa kelele zaidi. Sasa nikusome comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu wa kwanza anasema ndio hapo tujue kwamba hata aliyemteka Soka kwa ushirikiano na dola tupo naye na anaendelea kula bata kwa mlija. Mwingine anasema kuna kauli ilitoka watu watoke mikoani waje to be fair kwa mtarajio wa ongezeko wa watu mji au una watu wa kujipanga kuhakikisha usalama wote. Mwingine anasema kazi ya polisi ni kuhakikisha usalama wa raia na mali zao. Mlimani City sio sehemu ya kuweza kuweka hao polisi. Mwingine anasema Mbowe ameamua kutuonyesha yeye ni kiongozi wa namna gani. Lakini mwingine anasema kwamba hii kama wakija kweli ndo tutajua Mbowe tayari kawauza wanachama wake kwa dola. Wajumbe kuwa makini sana hapo, Mbowe asipate hata kula moja, maana kila siku tunapambana CCM na polisi, leo eti ni mguu kwa mguu. Kwa hiyo Mbowe amekuwa akitufanyia haya masakata. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maelezo ya watu namna ambavyo walikuwa wamechangia kile ambacho alikuwa amekizungumza Mdude Nyagali mara baada ya kuona kwamba kumekuwa na haja kubwa pia ya kuweza kuona ni kwa namna gani polisi wamekuwa wakitanda kwenye uchaguzi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao unafanyika siku hii ya leo. Mimi ni Ezekiel Mtewele.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.